Bwana Yesu asifiwe. Basi kanisa uliyeko hapa, lakini na wewe pia ambaye unatufuatilia kwa njia ya mtandao, leo ni siku ya Jumatano, lakini pia ni siku ya mapumziko, kwa maana kwamba imetangazwa kuwa siku ya mapumziko kwa sababu ni siku ya kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Basi kipekee naomba tuende mbele za Mungu. Tumekuwa tukiomba na kumkumbusha Mungu kwa habari ya uchaguzi huu. Hebu tuende mbele za Mungu, tuchukue dakika chache tuombe kwa ajili ya uchaguzi huu. Jambo hili ni jema mbele za Mungu. Biblia inasema kura hukata mashauri. Kwa hiyo kupiga kura ni kibibilia kabisa. Hata hivyo kuna changamoto ambazo tumezisikia hapa na pale, tumezisoma kwenye mitandao, lakini tumesikia hata mababa wa kanisa wakisema. Wiki iliyopita Baraza la Maaskofu Katoliki limetoa tamko kwa habari ya uchaguzi, hasa kuenguliwa kwa baadhi ya wagombea. Lakini kumekuwa na tetesi na hata baadhi ya kama ushahidi ambao umetolewa kwenye mitandao, wanafunzi wakiandikishwa kwenye uchaguzi ule na kadhalika. Hebu tuende mbele za Mungu tukamwambie Mungu. Bwana asifiwe. Ninakuchallenge kama Mkristo, usimame kama Mkristo. Tuna shida kama Wakristo kufikiria kama Wakristo na kusimama kama Wakristo. Biblia inasema na nia ile ile iliyokuwako ndani ya Kristo na iwe pia ndani yenu. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza Amplified Version, Biblia inasema this and the same attitude, the same thinking which was in Christ Jesus be also in you. Kwa tafsiri nyingine, Mtume Paulo anaposema hiki, anatutarajia Wakristo tufikirie kama Kristo, tutende kama Kristo. Bwana asifiwe. Na kama Mkristo naweza nikasimama kwa sababu ya woga fulani, maslahi fulani, na nikaona kitu hakiko sawa na nikakisapoti. Kwa sababu mimi ni ACT Wazalendo, nikasapoti kitu kisicho sawa cha ACT Wazalendo. Kwa sababu mimi ni Chadema, nikasapoti kitu kisicho sawa cha Chadema. Kwa sababu mimi ni CCM, nikasapoti kisicho sawa cha CCM. Lakini tukasahau kwamba sisi ni Wakristo. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Kwa hiyo ni kuchallenge. Ni kuchallenge kama wewe ni Mkristo na unashindwa kusimama katika haki. Oh, niseme ole kwako. Kwa sababu Biblia inasema wala kinyonge, wala wazinzi, wala waasherati, wala wasemao uongo hawataingia katika mji ule. Na sehemu nyingine inasema si tu kwamba hamchukui hatua, lile andiko silikumbuki sawa sawa, lakini pia mwachukuliana na hao watendao maovu, mwachukuliana na hao watendao maovu. Na kwenye Ufunuo 2:20, kemeo la Bwana, kemeo la Yesu, anasema nina neno moja nawe, kwa kuwa wachukuliana na mwanamke yule Jezebel. Kwenye lugha ya Kiingereza you tolerate. Ni mambo mangapi yasiyo sawa sawa? Na kama Wakristo tuna tolerate kwa sababu ya nafasi zetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuomba, lakini ni wajibu wetu pia kupiga kura, Lakini wajibu wako kama ni Mkristo kulipa kodi. Kila kilicho sawa sawa lazima ukifanye. Kila kilicho sawa sawa lazima ukifanye. Yesu na manabii wengine na watu wengine wa Mungu hawakugombana na vilivyo sawa sawa. Ilipofika kwenye kodi, hakusema mimi ni Mungu, mimi ni Bwana. Akamwambia Petro, kama sikosei, mmoja wa wanafunzi wake, nenda kavue samaki. Alipofika kule akamfungua kinywa, ikatoka fedha, akamwambia haya, kalipe kodi. Kwa hiyo Yesu ni mlipa kodi namba 1. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yohana aliposimama hakugombana na tax collectors kwa sababu ni tax collectors. Hakugombana na TRA kwa sababu ni TRA. Aligombana na TRA kwa sababu walikuwa wanatoza kodi visivyo halali. Kwa hiyo akamwambia msitoze kisicho halali. Hakugombana na polisi kwa sababu ni polisi. Amegombana na polisi kwa sababu walikuwa wanafanya yasiyo sawa sawa. Akamwambia msiseme, msitoe ushahidi wa uongo. Sikumbuki sawa sawa maneno. Ninachotaka kusema ni kwamba kuna vitu, kuna mifumo lazima iwepo, na nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Haya ndio tulioamua kwa mujibu wa katiba zetu na sheria zetu, yatakuwapo na lazima yawapo. Kwa hiyo hatuwezi kwenda na tukaachana nayo tukayalaani kama Wakristo, kwa sababu ni sehemu ya hiyo nchi, ni sehemu ya hilo taifa. Lakini yasiyo sawa sawa yanayofanywa na hawa, lazima tusimame kwenye nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo la kwanza ni kuombe usimame kwenye nafasi yako kama Mkristo kuomba. La pili ni kuombe uende ukapige kura kama Mkristo bila kujali matokeo. Bwana asifiwe. Mimi nitakwenda kupiga kura. Haleluya. Na kura yangu naiombea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yakobo alipodhulumiwa na mkwe wake mara kadhaa, akafika mahala akasema, Bwana na amue kati yangu mimi na wewe. Bwana asifiwe. Nitakapopiga kura yangu nitamwambia Bwana na amue kwa habari ya kura yangu. Kwenye hilo sanduku la kura nitakalo weka kura yangu, sitaomba niliyempigia kura ndiye apite. Nitaomba aliyechaguliwa ndiyo apite na atangazwe, na Bwana na amue kwa habari ya haki. Bwana asifiwe. Sheria za nchi na sheria zote duniani zimetoka katika Biblia. Sheria za makosa ya jinai, criminal procedure law, zimetoka kwenye Biblia. Sheria ya ushahidi imetoka kwenye Biblia. Kila kitu niambie, sheria yote kama haijatoka kwenye Biblia. Nasema kidogo haya kwa muda mrefu kwa sababu tunatakiwa tusimame kama kanisa na tusimame kama Wakristo kuhakikisha haki inatendeka, inatekelezwa, na kisheria wanasema katika muda sahihi, kwa sababu kisheria wanasema justice delayed is justice denied. Kama unatakiwa kupewa mkopo, nikakucheleweshea mkopo, ninapokuja kupa mkopo wakati usajili umefungwa, nimekunyima haki ya kusoma. Bwana asifiwe. Si ndio wanafunzi? Kwa hiyo lazima tusimame kama Wakristo. Yohana 8 sura ya 3. Nataka nikuonyeshe msingi wa sheria katika Biblia. Kama kuna mtakatifu, hakuna mtakatifu kama Mungu. Hakuna mtakatifu kama Mungu. Kama kuna mchukia dhambi, hakuna mchukia dhambi kama Mungu. Lakini Mungu huyu huyu, mtakatifu namba 1 na mchukia dhambi namba 1, anataka mtenda dhambi ahukumiwe kwa haki. Bwana asifiwe. Waandishi na Mafarisayo wakamleta mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa kizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje?
Kwa hiyo tunaona mtenda dhambi tena mzinzi ameletwa mbele za Yesu kwa mujibu wa Torati, maana wamenukuu Torati. Adhabu ya huyu tunaijua, kupigwa mawe mpaka kufa. Angalia Yesu anavyoshughulikia hili jambo. Nao wakasema neno hili wamjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Na walipozidi kumhoji, akajiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu, naye wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia mwanamke, wako wapi washtaki wako? Hakuna aliye kuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi. Bwana asifiwe. Wala usitende dhambi, wala usitende dhambi. Maana yake huyu dada kweli alikutwa live. Bwana asifiwe. Yaani hapa hamna longolongo. Hili jambo ni kweli lilitendeka. Shida ilikuwa nini? Shida ilikuwa kama ni hapa kwetu nchini, utaratibu wa uendeshaji wa kesi haukufuatwa. Walawi 20:10, kwa sababu muda hatutasoma. Kumbukumbu la Torati 22:22 utasoma kwa muda wako. Lakini Kumbukumbu la Torati 17:7, hiyo Walawi 20 nenda kasome yote kwa muda wako. Kumbukumbu la Torati 22 kasome yote kwa muda wako. Lakini inaongelea habari ya kushughulikia makosa haya ya uzinzi, umwagaji damu na uzinzi, umwagaji damu na ibada ya sanamu. Na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, naam yeye azinie na mke wa jirani yake. Mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa. Ukiendelea nasema wote wataletwa. Hapa wamemleta mwanamke tu. Kwa utaratibu wa kesi, wa utaratibu wa kuendesha kesi haukufuatwa. Mtu anazinije peke yake? Bwana Yesu asifiwe. Labda kama kajichua. Bwana asifiwe. Kama hajajichua, ana mtu kazini naye, unamletaje mtu peke yake? Biblia inasema nao walifanya hivyo kumjaribu. Kwa akasema sasa hawa ngoja nicheze nao, maana Yesu ni mwanasheria namba moja. Anajua sheria ya ushahidi, the evidence law. Akacheza na sheria ya ushahidi. Kumbukumbu la Torati 17:7. Mikono ya wale washahidi na iwe juu yake kwanza kwa kumua, kisha mikono ya watu wote, uondoe hivyo uovu kati yao. Nasema sawa, haina shida, si mmemleta ambaye hana hatia awe wa kwanza. Wakajifikiria kila mmoja. Pointi yangu nimesema hakuna mtakatifu kama Yesu, hakuna mchukia dhambi kama Yesu. Lakini anaona mtu anayestahili kuhukumiwa anataka kuhukumiwa pasipo kufuata utaratibu wa Torati. Kuna sehemu akauliza, je, Torati yenu humhukumu mtu pasipo kumsikiliza? Bwana asifiwe. Hebu twende mbele za Mungu tukaombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwanasheria namba moja, ni mwasisi na mwanzilishi wa sheria zote chini ya jua. Na umesema wakutanikapo wawili watatu kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Bunge letu linapokutana huanza kwa sala ya kukumwalika Mungu. Na si kama Wakristo tunaamini kwa kuwa huanza kwa sala, wewe hujihudhurisha. Na kila kinachopitishwa kwamba kiko sawa au hakiko sawa, kwamba sheria hiyo ina mapungufu au haina mapungufu. Kwa kuwa walikuomba, basi umejihudhurisha. Maana hata Joshua alipokubaliana na Wagibeon, ijapokuwa hakuwa ameuliza neno kwako, bado ulisisitiza kwamba Joshua na wana wa Israeli lazima wasimame katika neno lao, lazima wasimame katika kiapo walichowapia Wagibeon. Tena Sauli alipoinuka akawaua Wagibeon, ikaja njaa miaka 3 juu ya nchi. Na mtumishi wako Daudi alipokuja kuuliza, kulikoni Bwana njaa hii, kulikoni Bwana ukame huu, ulimkumbusha ni kwa habari ya Wagibeon, maana walifanya agano nao na wakusimama. E Bwana, katiba na kila sheria ni maagano baina ya wananchi na serikali yao, na kama sheria zimewekwa na kama sheria zimepitishwa, hakika tutazifuata, hakika tutazifuata. Na zisipofuatwa, na alaaniwe, na alaaniwe, na alaaniwe yeyote anayekwenda kinyume, katika jina la Yesu. Tunainua haki yako juu ya nchi yetu na taifa letu, maana umesema haki huinua taifa, nasi tunataka tuwe taifa la haki, ili nchi yetu, ili taifa letu liwe juu katika jina la Yesu, ili taifa letu, ili nchi yetu iinuliwe na wewe Mungu katika jina la Yesu. Na alaaniwe, na alaaniwe, na alaaniwe katika jina la Yesu kila asiyetenda haki juu ya nchi ya Tanzania. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ni Mungu wa haki, na hakika utasimama katika haki. Tunakabidhi uchaguzi huu wa siku ya leo wa serikali za mitaa. Bwana, ukasimame mwenyewe na ukaamue kati ya watenda haki na wasio haki katika jina la Yesu. Twende tukatafakari. Tuketi. Bwana asifiwe. Nataka niseme tena kwa kanisa, there is no double standards. Hatuna namna ambavyo tunaweza tukasema sisi ni Wakristo, sisi tunasimamia haki, sisi tunamtii Mungu, alafu kwenye mioyo yetu kuna double standards. Kwenye mioyo yetu kuna vitu tunavyoambatana navyo kuliko kweli ya Mungu. Kama yuko mtu wa namna hiyo, jitafakari tena. Somo letu: kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Kwa Kiingereza, discovering and cultivating excellence in marketplace ministries. Discovering and cultivating excellence in marketplace ministry. Jana tulitafakari kwa habari ya kanisa la Pergamo ambalo tunalisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 2 mstari wa 12 mpaka wa 17. Na tuliona mambo kadhaa ambayo shetani anayafanya kwa kanisa kama taasisi, lakini anafanya pia kwa kanisa kama mtu mmoja mmoja. Na katika historia ya taifa la Israeli na baadaye historia ya kanisa, shetani ameinuka kupinga kusudi la Mungu. Ndio kama ambavyo baadhi ya mambo nimeyasema wakati nikidokeza kwa habari ya maombi. Biblia inaposema haki huinua taifa, na tunapoona haki haitendeki, tukumbuke na tujue kama Wakristo tunajichelewesha kama taifa. Bwana asifiwe. Tunajichelewesha kama nchi, na Mungu hatatuacha. Kwa hiyo katika historia ya wana Israeli na katika historia ya kanisa. Na katika vitabu vya manabii zinaongelewa tawala saba ambazo ziliinuka, zinaitwa ni Gentile World Powers. Gentile World Powers, mataifa au tawala saba kuu zilizowahi kuinuka na kuitawala almost dunia yote. Hizi mojawapo ni ambazo zilikuwa na athari kwa taifa la Israeli. Ziko nyingine, kwa mfano tunajua wote Uingereza, Bwana asifiwe, ilitawala dunia, sehemu kubwa ya dunia, nchi zile ambazo leo zinaitwa Jumuiya ya Madola, lakini hawakuwa na shida binafsi na taifa la Israeli. Kwa hiyo hizi tunaongelea tawala saba ambazo ziliinuka na zilikwenda kinyume na kusudi la kiungu. Na kwa sababu tunaangalia kanisa, tunaongelea either walikwenda au walizuia kusudi la kiungu kwa taifa la Israeli au walizuia kusudi la kiungu kwa kanisa. Tawala hizi ni Misri, Egypt, Assyria. Assyria ni kwenye Biblia. Bwana asifiwe. Haleluya. Utatawala tafsiri kwa muda wake. Alafu Babeli, lakini kuna Medo-Persia, then kuna Wayunani, kuna dola ya Rumi, lakini ya mwisho kabisa hapa karibuni kwenye Biblia ni Ujerumani kinabii, Nazi German, sio Ujerumani kama taifa, lakini utawala wa Nazi ambao tunajua wote uliua Wayahudi milioni 6 kwenye concentration chambers na kadhalika. Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 14, 11. Lakini ni vizuri ukasoma kutoka hapo kwa sababu hapa ni mwendelezo. Anasema, na yule mnyama aliyekuwako naye hayupo, yeye ndiyo wa nane, naye ni mmoja wa wale saba, naye aenenda kwenye uharibifu. Ukisoma mistari iliyotangulia, anaongelea habari ya kuanzia ule mstari wa 7. Na yule malaika akaniambia, kwani kustajabu? Nitakwambia siri ya huyo, ya mwanamke huyu na mnyama huyu amchukuae mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10. Yule mnyama uliyemwona aliyekuwako naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwako. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba, jana tuliitaja, Bwana asifiwe. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia huyo mwanamke, na navyo ni wafalme saba. Navyo ni wafalme saba. Watano wamekwisha kuanguka, na mmoja yupo, na mwingine hajaja bado. Naye ajapokuja imempasa kukaa muda mchache. Na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiyo wa nane, naye ni mmoja wa wale saba, naye aenenda kwenye uharibifu. Watano wamekwisha kuwapo. Tukumbuke huu nabii unatolewa mwaka gani? Kwenye AD 95 96 kwa Yohana. Kwa maana yake wakati huu AD 95 99, hizi tawala saba au wafalme saba walikwisha kupita, watano, si ndio? Bwana asifiwe. Anasema mmoja yupo. Wakati huu dola ya Rumi ndio ilikuwa utawala. Lakini anasema Kuna mmoja bado anakuja. Sasa ni nani? Bwana asifiwe. Ni habari za kinabii, hatutakwenda huko. Lakini nataka niseme kwamba kuna mnyama, kuna mwanamke kwa mujibu wa Ufunuo. Lakini pia ukienda kwenye Daniel ile anaongelea zile falme, zile tawala, na zote ukiangalia kusudi lake ni kupambana na kila kilicho cha Mungu. Bwana asifiwe. Ni kupambana na kila kilicho cha Mungu. Na kwa hiyo kwenye habari hii tunaona hizi tawala saba ambazo zilisimama dhidi ya kanisa la Israel, dhidi ya taifa la Israeli, lakini baadaye zimekuja kusimama dhidi ya kanisa kabla ya Kristo na baada ya Kristo, kwa maana ya kuzaliwa. Na katika kipindi cha kanisa tangu karne ya kwanza mpaka karne ya tatu, ile AD 312, mpaka anapoinuliwa Mfalme Constantine ambaye anakuja kutangaza kwamba sasa Ukristo ni dini halali, Wakristo wanaweza kuabudu kama watu wengine wote, wasiguswe. Na mfalme anayemfuata Constantine ambaye alikuwa mtoto wake, yeye akatangaza dola ya Rumi sasa ni dola ya Kikristo, manake inafuata dini ya Kikristo. Kanisa la Pergamo lilidumu mpaka kwenye kipindi hiki cha Mfalme Constantine AD 324. Na kuna mambo kadhaa ambayo kama bado tutakuwa na muda tutayatazama kwa ufanano au kwa ufananisho na kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe. Waandishi kadhaa ambao wameongelea habari za kanisa kuanzia karne ya kwanza wanaeleza hata jinsi Injili ilivyoelezwa. Mwandishi mmoja Dr. Stuart McBinney, katika kitabu chake kinachoitwa The Search of the 12 Apostles, The Search of the 12 Apostles, anajaribu kutuambia au kueleza hata hawa mitume 12 jinsi ambavyo walisambaa na kila mmoja alipita katika nchi gani au mataifa gani, alifanya nini na aliishia vipi, kama aliuawa. Wote tunajua wengi wa mitume waliuawa. Bwana asifiwe. Actually inasemekana kasoro Yohana, Mtume Yohana peke yake ndio alikufa kifo cha kawaida, natural death, kwa sababu huyu walijaribu kumuua mara kadhaa. Hata maandiko ya kihistoria yanasema sababu ya kupelekwa Timo, kwenye visiwa za Timo, Mfalme Nero alijaribu kumuua kwa kumchemsha kwenye pipa la mafuta, na Mungu akafanya kama alichofanya kwa Danieli, jinsi ambavyo alitumbukizwa kwenye tanuru la moto akatoka mzima, akatumbukizwa kwenye tundu la simba akatoka mzima, Yohana akatoka mzima kwenye lile pipa la mafuta. Akana huyo jamaa yani ni kama imoto, ni kama vile unaua jiwe. Kumtesa, peleka huko kwenye kisiwa kisicho na watu. Bwana asifiwe. Baba wangu wa kiroho anasema shetani ni kama mchezaji mpira anayependa sifa na mbwembwe. Bwana asifiwe. Anapenda kupiga danadana mara sasa sema anacheza mpira kwenye goli lake, katika kufanya mbwembwe anajikuta amefunga goli kwa goli la kisigino kwa mbwembwe zake. Bwana asifiwe. Wakampeleka Yohana kwenye kisiwa cha moto cha Timu, lakini kama anavyosema zilikuwa ni mbwembwe za shetani, danadana kwenye goli, akajikuta goli limeingia kwenye upande wake. Unampeleka mtu ukamtese, kumbe ndio huko anakwenda kupokea ufunuo. Bwana asifiwe.
Siku nyingine akasema kama shetani angejua kitu ambacho kingetokea baada ya Yesu kukamatwa na kuteswa, asingekubali Yesu ateswe. Na kitu ambacho angefanya, angekusanya mpaka na vibiriti, mpaka na vumbi la mbao lote kwenye Israeli, ili isipatikane mti wa kutengeneza msalaba na kumwangika Yesu. Bwana asifiwe. Yaani angejua hilo, angehakikisha mavumbi ya mbao, miti Israeli imefyekwa na vibiriti, maana hawa jamaa wasije wakakusanya vibiriti wakaunganisha unganisha wakapata gogo wakatengeneza msalaba. Bwana asifiwe. Lakini hakujua. Akatengeneza msalaba akijua anamdhalilisha Yesu. Leo tuna ukombozi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu mwandishi anaeleza jinsi ambavyo mambo yalitokea baada ya katika ile karne ya kwanza. Wengine walikwenda mpaka ile AD 70 wakati Israeli ilipohusuriwa. AD 70 Israeli ilipohusuriwa, baadhi ya mitume walikuwa hapo bado wachache, wengine tayari walishakufa. Nadhani mmojawapo Petro alikwisha kufa na mtume Paulo. Tukipata nafasi tutaendelea kutazama jinsi ambavyo Injili ilienea, lakini namna pia ambavyo mitume waliuawa, jinsi ambavyo Injili ilipingwa, lakini katika yote haya bado Injili ilienea. Yani sawa sawa na nguvu za upinzani ndivyo nguvu ya Injili ilivyozidi. Na hili likuthibitishia kwamba Mungu yuko na kanisa. Akasema kwa Petro, wewe ndiwe Petro. Kwa Kiyunani Petro ni Petras kama sikosei, ni jiwe. Kwa tafsiri sio sahihi akaambiwa wewe ni mwamba. Hapana. Kuna maneno mawili ya Kiyunani yanafanana. Kuna moja ni mwamba, jingine ni jiwe. Alichokuwa anamwambia Petro, wewe ni sehemu ya mwamba, wewe ni jiwe. Wote tunajua mawe yanatoka kwenye mwamba. Wewe ni jiwe, na juu ya mwamba huu, mwamba ni Yesu. Yaani wewe Petro, nitakujenga juu ya mwamba ambaye ni yeye mwenyewe, na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inasemekana Philip alihudumu katika eneo linaitwa Cynthia. Yakobo mwana wa Zebedayo yeye aliishia India na baadaye aliuawa, na anataja mpaka miaka hapa. Sasa muda wetu umekwenda, lakini kesho tutatazama kwa kifupi tu historia ya kanisa na namna ambavyo tunakuja kusoma nabii hizi, jinsi ambavyo kanisa limepita, lakini kile ambacho Mungu alifanya kwa kanisa. Tukumbuke yale ambayo Yesu anafanya kwenye yale mambo ambayo nimesema. Kwenye zile barua 7, Yesu anatoa pongezi, commendation, anatoa lawama au shutuma, condemnation, anatoa rai, anatoa ole ambayo isipofuatwa kuna kitu kibaya kitatokea, lakini anatoa ahadi kwa wale watakaoifuata. Tumshukuru Mungu.